Hii jana usiku hii mwanangu.
Ah?
I say.
Tulienda kwenye harusi. Cheki mchizi, tafikiri mwanafunzi nimempeleka shule.
Eh bwana, ulipendeza, ulipendezaje?
Hii.
Alafu unajua juzi kati tulikuwa na kitenge hapa.
Mm.
Baada na yeye kuona Amaya amepanda juu sana akaja kunyoa. Momba mwanangu mkali huyu.
Muba mkali sana.
Kinoma. Unajua alisemaje? Asema vijana wengi wa kibongo hawataki kujituma.
Eh.
Umesoma?
Eh.
Alafu huyu naye mmoja wapo huyu.
Akasema
Mimi sitaki kujituma.
Sasa anakuja kupiga tu story hapa saluni we, anapiga story hapa saluni we.
Ah, mimi na madili yangu wewe.
Hivi sababu anafanya kazi gani?
akimaliza anaondoka
Hebu funguka leo.
Kazi yangu domo.
Domo.
Kwa hiyo na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao
Sasa domo yani kwamba kuongea.
Yani sio kwamba na sifanyi kazi. Domo langu ndo kazi yangu blaza.
Au sio?
Kwa hiyo maana sijaona, yani hapa tunashindaga wote.
Simuombi mtu.
Hamna mtu amekupa hela.
Simuombi mtu.
Ukitoka hapa una nauli. Ukikuja hapa unakuja kwa nauli.
Mshale umeuona, mshale uko juu. Umeuona lakini? Tena nikakuonyeshe mshale.
Ah?
Ala.
Uko juu yani
Muba.
Taka ujinga mimi.
unatisha yani.
Hauko kwenye E, uko kwenye F.
Si mmoja kati ya wale
Ah? Full tank. Bwana ana tabu sana huyu.
ye.
Ukaja nikufundishe kitu kimoja.
Eh.
Unaua gari yako ukiwa unaweka mafuta 10,000 10,000, 2,000 2,000 kila siku. Kwa hiyo kama unayo hela, eka mafuta.
Ah.
Hata yakiwa mengi kwanza, hata jinsi ambavyo yanatumika kwenye gari pia inaku taratibu.
Mzunguko wake unakuwa yani wewe kwanza uwazi yani.
Kwa hiyo we domo tu domo sana, afu mwisho wa siku
Mimi na mshikaji wangu mwanangu mafuta kidumu, tunamuitaga mafuta kidumu yani, sio kidumu ule msanii, mafuta yani
Hivi unajua kama kile kidumu msanii amejichubua mwanangu? Ama ni mimi tu na ile TV yangu. TV yangu ina mambo mimi jamani.
kidumu.
kidumu
Ah?
Kidumu amekuwa mweupe.
kabisa.
Ghafla tu alafu. Sema usijali kwa sababu huwezi kujua ujue.
Kuna wimbo amefanya na Nameless, angalia ile video. Ananikaribia blaza.
Au ma makeup yale, kama nakukaribia wewe utakuwa unajichubua sasa kwa sababu ujue
Mimi nahisi jamaa anajichubua.
Sio makeup kweli zile?
natural sio uweze kuutafuta.
Makeup gani wewe? Wewe mbona hii makeup yako unaopakwa hivi na mchizi we can tell kwamba hii ni makeup.
Naye amekwambia kama anapoga makeup.
Ah, Johnny.
Domo.
Alafu unaposhika kidevu, oya umesikia?
Ah,
Jioni nitaenda kumsemea.
Unasikia?
pesa.
Unajua nini?
Nitaenda kumsemea.
Kakane mta mmoja najifanya ile nimekosea au nimelewa mpaka kwake pale.
Eh.
Utachezea nako kama sasa ni matumla yako moja tu ushadeni.
Unajua unajifanya mlevi sana. Ah, wewe unatokea wapi? Ah, bwana mimi niko nyumbani bwana, usinizingue bwana.
Ah, we una neno, mimi nitakuchukua.
Au sio?
Nitakuvua viatu.
Sema salama John bwana, mambo yake bwana hajaacha kuendelea nayo rafiki yangu juzi.
Nitakuvua soksi.
Juzi kaniambia bwana baba tukitoka zetu hapa tuenzetu maeneo yale yale ukaniache. Kama kawaida mimi namwachaga afu huyo anaingia zangu mtaani.
Una sepa zako eh.
Sasa usiona anapocheka. Sasa mwambie juzi akuhadithie kisa kilichomkuta siku zile aliambiwa alipie bili. Sasa muulize juzi aliambiwaje.
Angalia alivyokuwa bize.
Ah, tatizo unajua.
John bwana story zake.
Nasikia ulikutana na mtu akakwambia ukaitwa kwanza baby, afu ukapewa bili pa 40,000.
Alafu kimbia mtu anayekuita baby na ndevu zote hivi.
Afu
Yaani ni vibaka.
Habari za hapo jamani.
Salama karibu.
Ah, brother.
Eh.
Karibu sana ise.
Hebu njoo nao hilo begi njoo nalo huku kwanza.
Ah.
Kwa sababu usinishie njiani. Vipi? Umetoka safari eh?
Mzee.
Umetoka safari?
Eh.
Lete hapa
Karibu kae.
Asante.
mabegi, yani lete nikupokee.
Karibu kiti bwana.
Mrisho vipi?
Safi mambo.
Poa,
Inakuwaje?
Dai bwana, nimefurahi sana
fresh eh?
Vipi?
kufika hapa.
Karibu sana ise, hata sisi.
Swali.
Eh bwana.
Inakuwaje?
Safi kabisa na mie.
Hizi baraka ujue hizi.
Wacha nimsalimie mjomba kidogo.
Eh?
Eh.
Eh?
Karibu mjomba.
Asante sana mjomba.
Hizi baraka hizi.
Nikae hapa.
Kaa hapo, hapo hapo ndio
Kaa hapo hapo.
Nataka kufanya mambo na mimi kidogo bwana.
sehemu yako.
Naona kila siku watu ndo wanafanya mambo haya bwana.
Kaa hapo hapo kwanza. Eh, leo umekuja kidogo kutengeneza tengeneza.
Eh, kidogo na mimi.
Sasa mimi nataka nizikate kwa sababu mashine nishatayarisha hiyo hapo hiyo. Hii hapa hii mashine.
Utaka umkate nywele?
Ah!
Mjomba hutaki tena mjomba?
Mjomba.
Kwa hiyo nisizikate leo.
Hapana, usikate mjomba.
Ah, mkaushie.
Eh? Mimi nataka nizikate hizi.
Utaua bendi aise.
Du, bwana ile inabidi ipatikane ridhaa ya wananchi.
Kabisa.
Ah?
Ila brother, mbona hizo dread zako kama kwa katikati hapa kama kuna kaupara hivi?
Kwa hiyo nisizikate. Ah.
Au haziotagi hapo?
Sasa hizi mjomba, hizi saizi na mapana, hizi fikra. Eh, hapa ndo kuna fikra, tunafikiri kwa kutumia hapa.
Au sio? Au sio?
Eh.
Mi bado nakushangaa tu na hizo nguo zako.
Haya bwana.
Ehe.
Ndo utamaduni, sio?
Au
Hapana, mimi nimetoka sawa tu. Kwani nimekwaje?
Mi sijasema
Ah, fresh. Ngoja kwanza
Eh?
kama hujatoka sawa.
nimpige picha kwanza.
Eh? Mimi nimetoka sawa, eh?
Umetisha ujue.
Umetisha brother.
Yeah man, umependeza.
Au sijalipuka hapa mimi kimtindo?
I say.
Umelipuka kinono
Eh?
umelipuka, umelipuka.
mwanangu.
Yenyewe kabisa ile hapa ninapiga gome nini eh?
Hizi picha zinatoka fresh kweli?
Vizuri, mambo sawa.
Eh. Eh.
Mambo vipi mjomba?
Eh bwana safi, mimi nimefurahi sana kufika.
Mbona uko peku? Ndo unatembeaga hivyo kila siku au?
Ah, hii mimi ndo maisha yangu. Mimi maisha yangu lazima nipate wanasema spirit, nipate mahusiano. Unajua watu wengi unajua zamani kama mnakumbuka historia watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana, miaka mpaka 900 mpaka mia ngapi.
Mm.
Mnakumbuka historia watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Ni kwa sababu ya mahusiano kati ya ardhi na miguu yake. Yaani ndio maana tunaambiwa kwamba
Kwa hiyo naona nataka kukuambia.
Endelea.
Ah ah.
Endelea.
Hapana.
Ah, ngoja kwanza mwache.
Ehe, nakusikiliza blaza.
Eh?
Endelea.
Ah, okay. Nachotaka kusema ni kwa
Kaa nacho tu.
Ngoja kwanza, wewe endelea Mrisho.
kama mnakumbuka, kama mbona sema
Ehe. Kama tunakumbuka?
Bwana leo umekajaga chini leo.
Bwana.
Okay, labda niseme kwamba tuna kwamba kama mnakumbuka zamani unaambiwa mtoto akiambiwa kujisaidia anaenda kujisaidia kwenye mchanga. Mnakumbuka? Lazima ajisaidie chini kabla mapoti haya madude ya kunania yajaja chini.
Mama yake anakaa hivi, anamkalia hapa.
Ehe, anamweka chini au yeye mwenyewe anaambiwa nenda kule ukimaliza niite. Ile mahusiano yake ni kwamba kimila sasa, yani huko nyuma tulikotoka ni kwamba mtoto anapozaliwa kunakuwa na hali fulani sasa siwezi kuongea hivi, lakini inabidi kuna bakteria fulani inabidi wafe na kuna energy fulani ambayo, kwa hiyo kitendo cha kwamba yeye amechuchumaa chini ni kwamba ile energy ambayo imetoka kwenye mizizi, kwenye miti, kwenye nini, inakwenda inafanya mahusiano na kile anachokifanya pale.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa anakomaa na anakuwa anajitambua. Kwa hiyo masiara ya kuja kuwa design zingine inakuwa ni kitu sio rahisi sana.
Yaani kwa mfano. Ndo ulipo mjomba, usiwe na wasiwasi.
Mjomba usio na wasiwasi mjomba.
Haya mambo yapo.
Kwa hiyo watoto kama wanakumbuka miaka hiyo, mtoto kwa hiyo neno ulilosema inakuwa hagharabu sana, kwa sababu tayari kunakuwa na ile nguvu imekuwa imeshakatika. Kwa hiyo tunapozungumzia ardhi kukanyaga chini, maanake ndio maana tunaambiwa kwamba ile nguvu kwa hiyo unapata ile energy, kwa hiyo spirit kubwa inapita kupitia kwenye miguu inakwenda kichwani.
Naona sasa wewe umeshachelewa, umeshachelewa.
Hamna kuchelewa.
Duwe bwana, mimi naomba huduma niende bwana.
Huyo. Uende wapi?
Asante sana mjomba.
Wewe ndo umefika rafiki yangu. Tunakuletea hadha.
Bwana, mimi kwa kweli mimi naonaga watu wanatengenezwa tengenezwa. Sasa nafikiri kati ya miguu na mikono mimi ningependa zaidi.
Mimi naona tukufanyie miguu ama tutatoa nani?
Sijajua,
Tutatoa connection.
ngoja nione nitakuwaje nikifanywa miguu. Kwa hiyo miguu nafanywaje sasa?
Oh.
Maana mimi naonaga tu kwenye video.
Utaona leo.
Utaona leo mguu unavyofanywa.
Lazima urudi hapa.
Eh?
Lazima urudi.
Utarudi tu.
Lazima urudi. Beka unataka nini?
Hapa ndo Amaya uncle. Mge mguu, mge mguu.
Nifanyeje?
Mgee mguu. Inua mguu, inua mguu, ehe, hapo sawa.
Mjomba vipi?
Mjomba hapa hamna mambo ya kina
Mjomba.
Taratibu. Wewe ushakoma yale mambo yale ambayo umeacha kule, yani hauwezi kuwa kama vile, kama tulivyosema mwanzo.
mjomba.
Mjomba tubadilishe, maana sielewi miguu yangu.
Wewe taratibu mjomba.
Ah, fresh tu.
Uko fresh?
Hamna hivyo hivyo.
Uwe na amani kaka.
Mjomba, taratibu, yani wala usikonde, uko fresh kabisa.
Eh? Haya mjomba.
Kama akiwa anakutekenya tekenya utamwambia bwana unanitekenya.
Mjomba, hiki kitendo hiki rafiki yangu sijawahi kufanyiwa. Nini sasa inataka kutoka?
Kuna mara ya kwanza kwa kila kitu.
Kuna mara ya kwanza?
Kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Safi sana.
Utoka ulivyotoka kifani yako ambayo unafanya, umeonekana kutumiwa sana na serikali na watu wa mbele ambao wanajaribu kuhamasisha vitu fulani fulani kwenye nchi yetu. Unafikiri kwa sababu gani wamekuchagua wewe?
Ukiona jani la shaba linang'ara upande wa pili ukalitamani, jua kwamba wanatamani la almasi iliyokuwa upande wako watalifuata. Na kwa nini natoa mfano huu ni kwamba watu wanaamini labda nikisema naaminika. Ehe. Na kama unakumbuka, mimi naghani, mimi natohoa, mimi siimbi. Kwa hiyo mimi siwezi kuimba.
Naam. Ndio maana nikasema fani yako kwa sababu hilo neno nilikuwa sijalishika bado.
Mimi natohoa, kwa hiyo mimi naghani. Kwa hiyo wanaamini kabisa akisema anasikilizika, kwa sababu mwimbaji kuna watu wanapenda, wengine wanapenda R&B, wanapenda muziki kwa ajili ya kusikiza sauti laini, wengine wanapenda zuku, wengine wanapenda country. Kwa hiyo kwenye kuimba kunaweza kukawa na category nyingi, lakini katika kurecite na kutoa ni kila mtu anaweza kufanya.
Naam.
Ni sauti jinsi ambavyo wewe unaweza kusema. Labda wanahisi kwamba nikisema nasikika, ndio maana wanaamua kutumia, ndio maana. Lakini mimi bado kwa sababu ya mahusiano na wanamuziki, ndio maana unakuta kazi nyingi ambazo nafanya pia nafanya na waimbaji, kwa sababu watu wanapenda ladha ya kusikiliza sauti. Kwa hiyo kitendo cha kwamba akisikiliza sauti akapata ile beauty ya kuvutwa, mimi nikisema labda ule ujumbe unafika.
Yeah.
Inawezekana ndio hivyo. Sijui kama nimejibu swali lako. Na kuogopa hapa nimekaa nimejipanga, usinione hivi.
Umenijibu
Kweli kabisa.
Wewe acha tu. Kaka, hiyo nini tena rafiki yangu bwana?
Usiniogope bwana. Sasa ndo mambo gani?
Bwana umia.
Ukausha kausha. Wewe uko fresh kabisa.
Hapo uko sawa.
Mi hatuwezi kufanya kitu chochote kibaya ambacho
Kwa nini Mrisho?
Hamna mambo ya kufanya nikatoka damu nini hapa hamna.
Hapana, hapana.
utaondokaje migurubaja? Uondoke migurubaja hapa. Utaondoka
Kwa hiyo nikitoka bado safi naweza
Mrisho.
kama ulivyoingia.
Mrisho.
Kama ulivyoingia.
sababu nasikia raha ananitekenya tekenya.
Sorry, sitaki kuamini kama wewe ni mtu wa zamani, ndio labda ni mtu ambaye wa muda kidogo, lakini katika style unayofanya ya mziki bado ina vitu fulani vya kopi vya muda sana, yani maisha ya zamani yale, au ukweli wako basi unakuwa ni ukweli ambao una mabaki mabaki fulani ya Uzamani una relationship gani na vitu vya zamani na usasa?
Kila lugha ina roho nyingine kama wajua, bali kiremba na joho anavishwaga mtu mzawa.
Naomba kuuliza.
Wanasema na hili kama hohoho linawashaga na kupumua.
Unatuacha leo na hiyo misemo yako.
Tuchoshwe na uroho, kwamba
Hey. Leo
Brother, leo unatuacha.
ifike wakati watu waone kwamba wajisikie raha kuwa wao.
hey. Ndio.
Wajisikie raha kuwa wao, kwamba ukishindana na nafsi yako basi wewe unaweza kuwa mshindi daima, kwamba najisikia raha kuwa mimi, kwa sababu nimeangalia pia historia. Wanasema lugha kuu za dunia jumla 12, na hizi zinahesabiwa pamoja na Kiswahili kwa haja ya kualizia tu watu mbalimbali. Kwa hiyo wanasema hakikupungua ya kupasa kukijali kwa hekima na uzuri kiwapo watu fadhili. Kwamba mimi nataka kusema kwamba nataka kuambia watu mimi ni Mswahili. Nataka kuambia watu mimi ni Mtanzania. Na kuna uvumi ulikuwa unavuma, oh, Kiswahili hakitoshelezi kufundishia, Kiswahili sio tajiri, Kiswahili kinakopa. Kiswahili kikikopa na lugha nyingine pia ambazo zimenenepa, jambo hili hutumia la usivyo kingetupwa kwa kukosa manufaa. Kwa sababu hiyo Kiswahili kikikopa kwa kila lugha imekopa duniani. Kwa hiyo mimi nataka kuonyesha kwamba Kiswahili ni tajiri.
Kivitu ambavyo unafanya,
Unazungumza lugha ngapi wewe? Sorry John.
Ha?
Lugha ngapi unazungumza wewe?
Mimi nazungumza lugha tatu.
Okay. Kikwenu ambacho ni
Kinyumbani, lakini ambacho ni Kingoni, mimi ni Mngoni.
okay.
Nazungumza Kiswahili na Kiingereza.
Okay. Ulikuwa unasema
vitu ambavyo unafanya, yani unafanya mziki.
sio mziki, anatohoa, anaghani.
Mimi natohoa na ghani.
Anahani. Se.
Lakini naghani katika muziki.
Yeah, kwenye beat.
Unafanya kwa sababu ya kutangaza Kiswahili au unafanya kwa sababu ya kukuingizia kipato? Maana ya kibiashara.
Uzuri ni kwamba mimi hiyo hobi yangu pia ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo imetokea ni kwamba ni hobi ambayo napenda, lakini bahati nzuri imekuja kuwa kama kazi.
Na
Kwa hiyo mimi napata hela kutokana na hobi ambayo nilikuwa nayo.
kuna story nilisikia mtaani kwamba
Du, mama yangu.
Kausha. Kuna story nilisikia mtaani kwamba ulishawahi kualikwa Ikulu kwa mara yako ya kwanza and then ukakutana na mke wa mheshimiwa. Afu kama akakuzingua hivi, kama alikuwa amekumind hivi. Kuna ukweli wote kwenye hiyo story? Kwamba ile umetaka kufika kwa mjomba, mjomba ndo huyu hapa.
Bwana, maliza mimi niende bwana. Mimi naye mambo.
Mjomba.
Ndo kwanza mguu wa kwanza.
Mjomba, kwa hiyo hajakuzingua.
Ngoja ngoja ngoja.
Hamna ukweli wowote. Kwa nini kwanza wanizingue? Labda kwa sababu gani?
Kwa sababu uliwatoholea sana apparently. Ulitohoa sana.
Hamna ukweli, hapana.
Kwanza kutoa maana nini?
Mimi nilialikwa kama mtu nafikiri nakumbuka kipindi kile nilichoalikwa, nilialikwa kipindi cha sherehe ya kuzaliwa mheshimiwa, kama nafikiri sijui kipindi hiko anazungumzia, ambako watu wengi walikuwa wamealikwa, na nilipofika pale kama watu wengine, sikujua najua, lakini nilipofika pale kama mtu mwingine nikashiriki kwenye ile sherehe na tukaimba, tukamaliza, tukaondoka.
Kughani. Okay.
Mimi lengo langu, kama mnakumbuka, lengo langu lilikuwa nikutane na hivi ndio yule mjomba kweli?
Mjomba. Unajifanya hujui.
Najifanya hujui wakati ulisema mwenyewe ukipata nauli.
Ilikuwa nikutane na yule, nipate nafasi ya kukutana naye ili tuweze kuzungumza, niweze kumwambia watu wanafikiri nini. Unaona, niweze kumwambia hisia za watu ambazo mimi naamini kama daraja, mimi naamini kama mtumishi ambaye nimekusanyiwa, nimwambie jinsi watu wanafikiria.
Ulipata nafasi hiyo.
Lakini sikupata kwa sababu ya protocol zilikuwa ngumu kuonana naye.
Unataka kumwambia nini? Anaangaliaga mkasi, kwa hiyo anakusikiliza.
Mengi sana, mengi yanahitaji kwanza tushauriane mimi na wewe.
Hebu mwambie kidogo kama hapa nakuona hapo.
Bwana mheshimiwa, kama unapata chance hebu niite tukae tuzungumze, kwa sababu na maswali mengi sana na vitu vingi ambavyo kama unavyofahamu karakta yangu ya watu wamenibebesha mzigo wa magunia ya hoja, ya maswali. Kwa hiyo wanaamini mimi tumeshakutana, tumekaa, tumezungumza. Hivyo ndio watu wanaamini kwamba nimezungumza, nimekutana na wewe, lakini pia inaonekana kama wewe umeshaniambia, lakini mimi sitaki kusema umeniambia nini. Lakini kiukweli nilikuja na protocol zile za wale maskari na nini, wakaniambia huwezi kumuona naye. Kwa hiyo Watanzania kwa sababu wanajua nilikuja kwako, wanaamini mimi na wewe tumeonana na tumezungumza.
Na ameanza kunenepa.
Lakini kiukweli wewe mwenyewe unajua kwamba hatujawahi kukaa chini tukazungumza kuhusiana na kile ambacho nimetumwa. Kwa hiyo kwa kutumia kipindi hiki cha Mkasi,
Yeiro.
naomba utumie kipindi hiki cha Mkasi Unipigie simu au unitafute, uniambie bwana tukae na Watanzania wajue kabisa nimekaa ili nikuambie walioniambia, niwarudishie, nipunguze hizi lawama ambazo mimi nalaumiwa hivi sasa.
Basi safi.
Basi kakupata.
Umetisha. Hilo jina lako ni la kwako kabisa ama ulijipa ili uonekane Mswahili?
Mrisho Mpoto.
Eh.
Mrisho Mpoto jina langu kabisa.
Okay.
Mimi naitwa Mrisho Mpoto.
Okay. Umeoa?
Mimi na mke.
Na watoto?
Wawili.
Okay. Unafikiri ni msanii gani hapa Bongo ambaye anaandika kuliko wasanii wengine wote?
Mi Barnaba nasema kama anaandika yule dogo.
Barnabas anaandika mwenyewe.
Anaandika mwenyewe.
Mhm.
Basi mimi navutiwa sana na uandishi wa yule dogo.
Okay.
Nikisikizaga kazi zake huwa napenda sana.
Mm.
Na kuna dogo mwingine naye anaitwa Dito, sijui Dito.
Okay.
Dito naye anaandika. Banana pia anaandika.
Mm.
Yeah, Banana anaandika kama mi napenda kazi ambazo zitanifanya mimi nifikiri kwamba huyu mtu alifikiri nini.
Ndiyo.
Afande Sele ni kwangu anaandika.
Mhm.
Fid Q kwangu anaandika. Kwa hiyo na Professor J hao watu mimi kwangu wanaandika. Wao unajua nilikuwa nasikia raha mpaka nimejisahau kabisa kama
Kuonesha msanii kafanya nini.
Umeona bwana?
bwana.
Brother,
Yaani sipo kabisa huku bwana.
haya maneno ambayo unatohoa.
Ay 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 ay. Jomba, jomba.
Haya maneno ambayo unayatohoa.
Mjomba uzungu huo mjomba.
Umewahi kupitia chuo chochote?
Ngoja kwanza mjomba ashangae miguu yake.
Ah.
Jamaa Beka umetisha Beka.
Simchezee Beka. Sasa hapo sio ukasema unataka kuvua na suruali tena sijui Beka afanye nini. Hiyo itakuwa ngumu kidogo. Sasa huo mguu unaweza kuushusha chini.
Bwana, sorry. Bwana ikali kweli mjomba.
Mjomba. Haya maneno ambayo unayatohoa umeyapata shule, umewahi kupitia chuo au umezaliwa nayo tu au huwa unakaa sana na wazee?
Mjomba ulikuwa unauliza kitu? Si maneno tu yapo, maneno haya yote yapo mtaani. Maneno tunayazungumza, maisha yetu ya kila siku yapo haya maneno.
Mm.
Ni kwa sababu napenda sana kusoma vitabu, lakini pia nilikuwa nakaa na babu zangu, nilikuwa nakaa nasikiza hadithi.
Mm.
Lakini mengine ndio kama haya natengeneza mwenyewe, najaribu kupata maana. Umeona? Kwa mfano mimi nikimwangalia Salama alivyoweka mkono pale kwenye shavu, naweza nikapata, naweza nikatengeneza akikaa muda mrefu na mimi nika concentrate muda mrefu nikamwangalia, naweza nikapata shairi ambalo unaweza ukaniuliza umepata wapi.
Mm.
Mengi mengi.
Umeomba kukutana na mzee. Sasa akikupigia simu kesho kutwa akakuita sasa akakuuliza labda kwamba haya umeshafika na mimi naomba unisaidie kwamba unahisi jimbo gani ambalo tuweke nguvu zetu.
So, labda kusema kwa sababu kwenye madaraja kuna sisi, kuna wao, kuna wale, labda atuangalie zaidi sisi.
Mm.
Mimi nataka kushughulika na sisi.
Au sio? Wewe upo kwenye sisi.
Mimi siwezi kuzungumzia jimbo, naweza nikazungumzia hayo madaraja.
Mm.
Hata watu walipofikiria kwamba mimi nafaa kwenda kule mjini, walihisi kwamba huyu anaweza akatuwakilisha vizuri.
Mm.
Na mimi siwezi kuwakosea, lakini unajua ni kama theory.
Ndiyo.
Ngoja niwaambie, kuna theory moja ya maisha inasema kwamba kitu chochote kizuri, ukiona kitu chochote kimeanza kimekuwa kizuri,
Mm.
theory yangu hiyo inasema kwamba ukikipa muda hicho kitu kitakuja kuwa cha kawaida.
Mm.
Alafu ukiongeza muda kidogo hicho kitu kinakuja kuwa kibaya. Nilikuwa nimekaa siku moja sehemu wakati naangalia kipindi cha Mkasi, watu wakasema ni nini hii? Yaani ndio hii kipindi gani sasa hiki tunaangalia hiki mambo gani? Nikacheka sana, nikasema theory yangu itafanya kazi. Lakini tulitoa muda, sio imekuwa cha kawaida. Lakini tuangalie sasa hivi tulipo tunapozungumza. Ukipita kwenye kipindi cha Mkasi usipokuwa star basi wewe nyota yako yani wewe haing'ai tena. Shakespeare, nafikiri watu wamesoma vitabu vya Shakespeare. Shakespeare katika kutoa zawadi ya ufunguzi wa Olympic, maandalizi ya ufunguzi wa Olympic, aliamua kutoa vitabu vyake 45 vitafsiriwe katika lugha 45 duniani kwa ajili ya kusherehekea maandalizi ya ufunguzi wa Olympic. Na moja ya lugha iliyochaguliwa na kampuni ya Shakespeare inaitwa Global Theatre. Ni kitabu, ni lugha ya Kiswahili. Research ya dunia inaonyesha kwamba wanaoshikilia muhimili wa Kiswahili ni Kenya. Kwamba wanasema hata ukienda kwenye kompyuta Dell leo ukiandika Kiswahili Kenya. Kwamba research inaonyesha kwamba katika lugha ambazo katika lugha walizochagua na Shakespeare jinsi ambavyo wanapenda ladha, kwa sababu mimi nilivyokuwa Uingereza wanasema uzuri wa Kiswahili ni kama lugha ambayo kama wimbo, kama watu wanaimba. Yaani anapenda jinsi Kiswahili kinavyotamkwa, kina ladha. Lugha nyingine unajua mbaya hata kuongea. Kwa hiyo wanapenda ile ladha ya Kiswahili.
Mm.
Wakatoa kitabu chao ambacho wanakipenda kinaitwa Merry Wife of Windsor. Kikatafsiriwa kinaitwa Wanawake wa Heri wa Windsor. Lakini ile tenda wakawa wamepewa wa Kenya kwa sababu ndio wanaonekana wameshikilia muhimili wa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Lakini Wakenya wanajua ni wafanyabiashara, wakafanya research kwa sababu kitabu ni cha Kiswahili na Kiswahili chake ni kigumu kama mnavyojua vitabu vya Shakespeare, nani atatusaidia? Katika kugugo kwao wakajiuliza mtu ambaye anaweza kutusaidia kwenye Kiswahili ni Mrisho Mpoto, anapatikana Tanzania.
Kwa hiyo mimi nikapigiwa simu nikiwa najua kwamba naenda kuingia mkataba wa East Africa, kwamba tunakwenda kama East Africa, kwa sababu East Africa tunajulikana lugha ambayo tunaipromote ni Kiswahili. Kwa hiyo mimi nilipoenda kuingia mkataba na The Theatre Company kwa ajili ya kufanya kitabu cha Merry Wife of Windsor, nilikutana na hizo changamoto ambazo Watanzania wengi walinishangaa sana. Kwa hiyo tulipokwenda Uingereza baada ya kufanya mazoezi kile kitabu, mimi ndo mhusika mkuu. Kile kitabu cha Merry Wife of Windsor kuna mhusika anaitwa Falstaff. Falstaff ni character ambayo unahitaji umeze peji zaidi ya 100 kichwani, peji za Kiswahili zaidi ya 100. Mimi nikawa mhusika mkuu wa kile kitabu. Tulipoenda Uingereza, ile show ilikuwa imejaa Watanzania, imejaa vyuo vikuu ambavyo vinajifunza Kiswahili, Wachina wanajifunza Kiswahili, Wajerumani na mataifa mbalimbali ambao wanajifunza Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa imejaa, show ya kwanza kujaa. Kitu ambacho kimewashangaza Watanzania mpaka wakanilaumu ni kwamba kabla ya show inabidi wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa wanavyokwenda kuimba, mimi sikuwa najua, unajua. Kwa hiyo mimi sikutoka backstage. Hii ndio naitumia leo, natumia kipindi hiki leo nafasi hii kuzungumza na Watanzania. Msirikoti vibaya, mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania mwenye uchungu na hii nchi. Mimi sibahatishi, mimi sina mapenzi ya kujifanya kwenye mapenzi na nchi yangu. Mimi naipenda nchi yangu, napenda lugha yangu, napenda Tanzania. Kwa hiyo ulipoenda wakaimba wimbo wa taifa wa Kenya. Kwa hiyo audience yote ikajulikana kwamba hii lugha kweli ni ya Kenya na wenye lugha hii ni wa Kenya, kwa sababu maelfu ya watu waliokuwa pale wamesikia wimbo wa taifa wa Kenya na wakapromote kama Kenya, lakini kuna muhusika Mtanzania. Sijui mnanielewa vizuri nyinyi ndugu zangu.
Vizuri.
Unajua nyinyi mna akili timamu, kwa hiyo mtulize akili zenu mnielewe.
Yani mimi mpaka nimekuuliza ile swali ni kitu ambacho nakijua yani.
Aha. Kwa nini chimba chimba nimewaamini. Du. Sasa baada ya show Watanzania wakanifuata backstage. Kila Mtanzania alikuwa ananionyesha kidole, umetusaliti mjomba, umetusaliti, kwa nini hujajitambulisha kama wewe Mtanzania? Mbona umeimba wimbo wa Kenya? Wameimba, wakaandika barua mpaka kwa serikali ya Tanzania kwamba Mpoto amesaliti nchi, amesema mlima Kilimanjaro uko Kenya, amesema mbuga za wanyama ziko Kenya, amesema chungu mzima. Lakini utapata wapi nafasi? Kila kitu kiko programmed. Umeona bwana? Interview unapangiwa, Mpoto utafanya interview fulani, utafanya interview. Wakati gani utapata muda wa kuexplain kile ulichokifanya? Na wao wanakiwa wanajua. Sijui kama mnapata point yangu. Kwa hiyo mimi nikakosa muda wa kuexplain.
Walifanya makusudi.
Kwa hiyo sikupata muda wa kuexplain kwamba jamani, mimi mlioniona kwenye ule mchezo sio Mkenya na Kiswahili ni cha Tanzania. Sikupata ule muda mpaka show inaisha. Kwa hiyo nikahojiwa na Watanzania wengi wakawa wamelalamikia, ikafika mpaka kwenye serikali ya Tanzania. Nikapigiwa simu na serikali ya Tanzania kuhusiana na hiyo hoja.
Kumbe ushawahi kuongea na serikali? Mimi namtafuta huyo.
Yupo, tuongee baada ya saluni nikwambie walipo.
Alivyokupigia.
Nikajaribu kuexplain, kuelezea kwamba nini kimetokea, kwa sababu sikupata nafasi, kila kitu kiko kwenye ratiba. Kitabu kile au show ile ya Kiswahili, lugha ile na utamu wake ilipata 5 star. Ndio show inaongoza. Mimi kama star katika kile kitabu nilikuwa nimepewa ofa ya kukaa Uingereza kwenye hoteli kubwa wiki 3, lakini siweza kukaa. Lakini nachotaka kuonyesha kwamba hizi ni changamoto. Ndio maana mwanzo naanza kuja saluni hapa nilisemaje? Ukiwa unalitamani jani la shaba upande wa pili, jua wao wanatamani la almasi iliyokuwa upande wako, watalifuata walitumie.
Tuhame. Hayo madred yako umeyafuga muda gani mjomba?
Haya Madrid mimi toka Tanzania niko nayo muda mrefu. Naye kata, si unaona alivyo kama tambara deki. Yaani mimi yako hivi hivi tu maisha yote.
Maskini. Nataka uniambie mtu ambaye anakuchekesha.
Mimi wananichekesha watu wawili tu hapa. Mtoto wangu wa mwisho na King Majuto.
Nilikuwa naenda huko kwa King Majuto. Wasanii wengi au watu ambao wana majina, wacheza mpira nani, wana hit sana kwenye magazeti, wanapata shows, lakini mwisho wa siku wanaishia kufa maskini. Unafikiri tatizo ni nini mwisho?
Management tu salama, hamna jibu lingine. Huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Usipokuwa na mipango, usipokuwa na management ya kutosha, you'll die. Kabisa, hata kama una talent kiasi gani. Kwa sababu hakuna zaidi ya nini. Tunasemaga hii ni tamu kama nini. Ushasikiaga? Wanasema hii tamu kama nini. Ushawahi kujua ile nini ni nini? Ushawahi kujua? Ile nini ndio peak. Kuna peak ambayo ukifika kama msanii unafika kwenye peak ambayo ni ya juu sana. Pale sasa unahitaji management. Kwa sababu hakuna zaidi ya pale, hakuna zaidi ya nini. Ushasikia tamu kama nini nini nini? Yaani ushasikia kitu kama hicho. Tunaishia kusema tamu kama nini.
Nini?
Kwa hiyo nini ndio last peak ya mafanikio. Kwa hiyo Watanzania wengi wana uwezo. Artist wengi wa Tanzania wanaweza kweli kwa chochote kile ambacho wanachokifanya. Musician wa Tanzania, yani mimi niliamua kutenga muda wangu kwa mwaka huu kusikiliza nyimbo tu za Watanzania zingine ukiacha za aina ambazo mimi nafanya. Improvement kubwa, wote nyinyi mtakuja kuniambia watu sasa hivi wamekuwa katika kuandika, watu wakiimba sasa hivi wanaimba vizuri, watu wanafanya video nzuri, watu wanafanya recording nzuri, lakini wanafika kwenye peak ambayo imemfikisha kwenye peak wa Tanzania wamesema tumekupokea, what next? Kwa hiyo what next pale tunapokosa Yaani inakuja failure na ukidrop na drop jumla. Mtu akishafika hapo tena kupokea simu inakuwa shida time. Kwa hiyo kitendo cha kwamba unazidi kukua timeless ndio unavyozidi kuhakikisha kwamba unadondoka. Kwa hiyo hiyo unaweza kuona time mimi superstar bwana, hata nisipopokea simu yake huyu ataniongezea nini kwenye akaunti yangu. Kitendo cha kumwambia hivyo mtu mmoja, umefanya hivyo kwenye mambo mengi hata wewe mwenyewe hujui, hata ndani ya kifamilia chini. Kwa hiyo mimi napozungumzia tunapofika Watanzania wana bahati sana, wana uwezo, wakiweza wanaweza. Lakini wakifika kwenye piki hakuna kinachoweza kuendelea.
Mwisho kabisa, labda kitu ambacho ungependa kuambia watu ambao wanapenda vipaji vyetu, wanapenda miziki yetu, wanapenda staili zetu za muziki, Watanzania ambao wanaangalia, wito wako kwao?
Wito wangu kwao ni kwamba thamani yetu sisi itapatikana kutoka kwao na thamani yao kwao inatokana na sisi. Kwamba wakijaribu kutupatia ile thamani ambao wanatupatia, na sisi wa Tanzania, na sisi wasanii wa Tanzania tunatakiwa tuonyeshe ile heshima. Kwa hiyo tunapopewa thamani sisi tunavunja ile heshima. Kwa hiyo tuheshimiane, tumheshimu mteja na mteja tuheshimu sisi.
Baada ya miguu hiyo kusafishwa, bado utatembea peku mjomba?
Mimi chini tu mjomba, nikitoka hapo utaona mwenyewe.
Sasa oya Beka, mwache basi usimsafishe. Kasema akimaliza hapo anakanyaga chini.
Sio kwamba ndio namna gani vipi, lazima nisafishwe mjomba, si nimekuja saluni bwana, si nimelipa. Ni vipi bwana?
Mimi nakulipia mjomba, usiwe na wasiwasi.
Asante mjomba.
Ushali hapa Mombasa hivi. Ushalipiwa.
Mjomba utakubali lakini kesha kulipia.
Asante sana mama.
Mimi nashukuru.
Acha mimi acha nichukue viatu vyangu kwa sababu
Haina no. Tena nilikuwa nakuambia kweli Mungu ulisahau.
Acha bana, mimi
mimi sijalipiwa. Asante sana boss.
Bwana mimi nashukuru sana, asante bwana. Nimefurahi pia kukuona hivi live.
Barikiwe sana. Na mimi pia.
Dai bwana, kumbe uko bomba namna hiyo.
Kaka amesimama wewe.
Noma kweli. Nimesimama nimekaa.
Sasa sisi tunakuacha na jamaa basi, sisi subiri tu tuingie zetu hivi.
Haya.
Anamaliza hapa afu anamalizia huyo.
Kwa hiyo hapa mimi nimeshamaliza. Bwana, yule dada aliniambia mimi nimelipiwa kweli au unakuwa?
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mimi niliwaambia mimi nimeshasahau hayo mambo toka 2002. Nimeacha kabisa mambo ya ngono, sina. Mimi niko mwilini mwako. Wewe unaniona? Leo ukilala nitakufuata.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.